Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ni siku mbaya, tuseme ni mbaya kwa Wasafi na tuseme wameanza mwaka mpya vibaya kupitia press conference ambayo imefanyika pale katika Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Wasafi TV imesimamishwa kuendesha matangazo yake kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia leo tarehe 5 au kuanzia kesho tarehe 6.
Kuanzia leo tarehe, I mean kuanzia tarehe 6
Kuanzia leo wanatakiwa kuomba radhi
Leo ni kuomba msamaha.
kuomba radhi.
kwa tarehe 6 mpaka Julai 6 mwaka 2021. Kwa miezi 6 watakuwa hawapo hewani TV peke yake, lakini na hii ilitokana na maudhui ambayo yalikuwa hayana maadili kule Dodoma katika Tumewasha Tour. Wasafi TV walikuwa live na kama ambavyo nafahamu wasanii mbalimbali wanatumbuiza. Then Gigi Money akafanya kwake na alichokifanya, nguo aliyokuwa amevaa na pose aliyokuwa amezitoa pale zikaonekana kwamba hazina maadili. Unaona, eh? Kwa hiyo mamlaka ikawa imekaa imejiridhisha kwamba wamefanya kosa na hivyo wamekiuka kanuni za utangazaji, ambapo kutokana na kukiuka hizo kanuni adhabu iliyotolewa ndio hiyo ya miezi 6 hawatakiwi kurusha matangazo, na wakikiuka zaidi basi hatua zaidi zitachukuliwa. Ni adhabu kubwa sana hii ambayo iliwahi kutokea pia kwa Mwananchi katika social media zake. Wao walikosea pia kuna kitu, then wakapewa adhabu ya miezi 6. Wamerudi hivi karibuni tunao. Kwa hiyo miezi 6 ni adhabu kubwa na ambayo kiukweli ikitolewa media inayumba kwa kweli, kwa sababu kwa TV na matangazo na vitu kama hivyo, wafanyakazi itabidi wakae nyumbani, unaona eh? Lakini mamlaka huwa zinatoa adhabu hizi kwa sababu ya kurekebishana. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinatokea. Tutazungumza hayo tuone mitazamo iko wapi, wapi ambapo Wasafi wanatakiwa wajirekebishe, labda sisi kama sisi ambapo tumeona ushauri wa kawaida tu, lakini pia Gigi Money ambaye ndo aliyewaponza pia naye anaweza akafanyaje, na pia show zinaweza zikafanywaje ili kuepuka vitu kama hivi. Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Karibu kwenye recap, tuongee kuhusiana na tukio hili ambalo limetikisa tasnia ya habari Tanzania. Linapotokea swala kama hili ama chombo cha habari kinapopewa adhabu kama hii, mara nyingi sisi wengine pia huwa inatushtua na tunaangalia ni njia zipi tupite ili tusije tukakutana pia na adhabu kama hiyo. Kwa hiyo tunawapa pole sana Wasafi kwa adhabu hiyo. Ni makosa ya kibinadamu yanatokeaga, na bila shaka ni funzo pia kwa wengine na wao wenyewe next time wasije kurudia tena. Well, adhabu umepokeaje?
Adhabu kama wanavyosema inashtua kidogo ukizingatia kwamba sisi wote tuko kwenye kiwanda kimoja, au sio? Miezi 6 ni miezi mingi sana kwa kituo cha habari kuto kufanya kazi zake, yani kusimamishwa. Unaona? Na naweza kusema ni pigo. Kwa hiyo mimi binafsi nimeipokea kwa masikitiko nikiwa kama mdau wa industry hii ya media ambaye pia anafanya kazi kwenye media.
Okay.
Yeah.
Yeah, hata mimi vile vile, kwa sababu tangu show ilivyoisha tukamwona mbaba kutoka Wasafi akizungumza na Watanzania na watazamaji kuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea pale, mavazi ambayo alikuwa amevaa Gigi, nadhani pia waliona sio salama na sio mazuri vile vile. Kwa hiyo baada ya kuomba radhi, mimi binafsi sikutegemea pengine kama nitakuja kuona ikitolewa adhabu kubwa kiasi hiki, kwa sababu tayari nilishaona wameomba msamaha. Kwa hiyo binafsi pia baada ya kuona adhabu ya miezi 6 kufungiwa, nilishtuka kwa sababu ni muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah, sio adhabu ndogo.
Sawa, sasa kuna ya kuzungumza hapa, like nini ambacho kinaweza kikaepukika, nini ambacho wengine wanaweza wakafuata, wakapita njia sahihi ili wasije wakapata adhabu kama hii. Moja ni nilichokiona mimi ni maandalizi ya show zenyewe. Kwanza nyinyi wenyewe mnafahamu mimi nilivyomuoga wa live.
Yeah, sana.
Yeah.
Yeah. Sure.
Yani katika mtu ambaye ndio maana SNS huwa utuoni tukiwa live mara nyingi sana. Of course in the future tunaweza tukafanya, lakini vitu vya live huwa vinakuwa vigumu sometime, na hasa kama ukiwa na mtu ambaye kama hivyo kitu kimetokea, kwa sababu sometime sio wewe ambaye umefanya kosa, ni source wako au nini.
Yeah.
Na hizi adhabu kwa sababu ni kitu kimeruka katika chombo chako, wewe ndio unakuwa unahusika, au si hawezi kupewa adhabu huyo mtu peke yake.
Yeah.
Na kwa msanii imetokea kwa Gigi Money, yeye pia amepewa adhabu kwa upande wake kama msanii. Mamlaka inayohusika naye ambayo ni BASATA yenyewe pia imemfungia kama hivyo miezi 6 kutojihusisha na sanaa ndani na nje, na kupewa na kulipa fine ya milioni 1, au sio?
Yeah.
Lakini mara nyingi labda unapokuwa na source, umeongea naye alafu akaongea ama akafanya kitendo ambacho kikawa kinyume na sheria zilizopo, maana yake ni kwamba chombo chako ndicho ambacho kinahusika. So kwa swala la live, umakini mkubwa sana huwa unahitajika. Na kuna watu hapa kwenye industry ya Tanzania, ukiwa unawafanyia kitu, ukiwa unaongea nao kwa mfano, ama wakiwa wanafanya jambo, unabidi uwe nao makini sana.
Kabisa.
Mmojawapo ni Gigi Money mwenyewe, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu tunamfahamu Gigi Money, yeye ndivyo alivyo, hata akiwa kwenye live za Insta haipiti sentensi mbili tatu ataongea labda tusi, unaona, ataongea kitu ambacho kitakushtua. Unakumbuka ile interview ya Big Sunday Live ambapo Gigi Money alikuwa anahojiwa na kina Lil Ommy?
Leo
Yeah.
Uliona alivyokuwa anaelekea, eh?
Mm-hmm.
Ilikuwa ni rahisi kabisa kutupia kitu ambacho
Yeah. Yeah.
Yeah.
kingekuwa kinyume na maadili. Yani ni mtu wa aina hiyo.
Sure.
Kwa hiyo kuna watu ambao hata kwenye interviews inabidi labda urekodi, alafu baadaye unakuja unaisikiliza, una edit vizuri, alafu unaipandisha.
Yeah.
Mm.
Yani ni watu wa kuwahofia sana unapokwenda nao live, kwa sababu ndivyo walivyo, unaona.
Yeah.
Ni sio watu ambao ni watu wa kuongea vitu vingi sana, na lugha zao sometimes zinakuwa sometimes chafu, unaona, eh? Alafu kwa wenzetu, kwa issue ya Gigi Money tukio, mimi ninavyofahamu kupitia experience ya waandaaji wa show wengine, inawezekana hata Wasafi pia wanatumia hiyo system, labda siku hiyo walijisahau au nini. Mara nyingi sana kwenye matamasha makubwa, msanii kuna mtu ambaye ni labda ni manager ama ni road manager ama mtu ambaye anasimamia performance zote, ambaye yeye anakuwa anajua kabisa kwamba Chris anakuja kufanya hiki, ataingia hivi, atavaa nguo hii, atafanya stunt hii, atafanya, mnakuwa mnajua kabisa atakachokifanya.
Mm-hmm. Yeah.
Na msanii hautakiwi kufanya kitu kwa mizuka ukiwa pale stejini, kwa sababu sio ambavyo mmekubaliana. Ndio maana kuna sound check, na sound check ya wenzetu mnafanya like kama una perform kabisa. Kwa hiyo lazima mtu awe anajua kabisa kwamba akipanda Esco, yeye bana atakuwa amevaa hivi, atafanya hivi, katika track yake ya 4 atavua kofia yake, atairusha, atafanya hivi. Unaona, yani ni kitu ambacho kimeplaniwa kabisa kama script fulani ambayo mnakuwa mnajua kwamba exactly nini kitatokea.
Yeah.
Sasa kwa kilichotokea kwa Gigi Money, inaonekana kabisa kwamba hawakutegemea Gigi afanye vile,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya BASATA ni kwamba alipanda na nguo tofauti.
Mm-hmm.
Yeah, alipanda na dera.
Alipanda mvaa dera.
Yes.
Yeah.
Na alipopanda pale, kwa kile kitendo alikifanya na kuwashtukiza wote waliokuwa pale, na show ilikuwa live.
Yeah.
Sasa mnafanyaje hapo?
Yeah. Yeah.
Sasa hapo kwa sababu imewakuta kitu kimekuja ghafla, ndio hivyo imetokea, na kitu kinapokuwa live kikienda ndio kimeenda. Lakini ingekuwa ni recorded show, maana yake ni kwamba hiyo sehemu angeangalia akasema no, tuitoe. Na tunafahamu kwamba show nyingi hata za kwenye maklabu huko za wapi hazirekodiwi, haziko live.
Yeah.
Watu wanavaa nguo za hata zingine, hiyo ya Gigi inaweza kawa ni afadhali, lakini hivyo ni vitu ambavyo vipo ndani ya jengo ambalo ni starehe inaendelea mle na hawaonekani watu watu wengine hawaoni.
Ni afadhali sana. Yeah, kabisa. Yeah.
Shida tu ni kwamba maudhui ambayo yanaenda kwenye live television ambayo inaonekana nchi nzima ndio inayoleta shida. Kwa hiyo wasanii wenyewe anaweza akawa hajui kitendo ambacho anakifanya kwa sababu yeye kazi yake ni kuperform tu, hajui hizo sheria, hajui nini.
Yeah, ni kweli.
Sasa wewe ndio unatakiwa kujua nini exactly cha kufanyika. Kwa hiyo I think next time Wasafi ama watu wengine ambao wanafanya hizi performance ambazo zinaruka live kwenye TV, kama hawafanyi ama kama wanafanya, basi wazingatie zaidi kuangalia kwamba kila msanii awe anatoa brief ya kile ambacho atakuja kukifanya stejini.
Yeah.
Otherwise kama ni live show, maana yake ni kwamba lolote linaweza kutokea na msanii akawaponza.
Mm-hmm.
Nafikiri hii imewakumbusha wengi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu naelewa pengine kuna watu walikuwa wanafanya show kwa mazoea na pengine pia wazingatii sana wasanii wao mavazi au watapandaje.
Yeah.
So kwa hili nafikiri watu wengi ambao ni waandaaji wa matamasha makubwa ambayo yanaruka live kupitia television itakuwa ni kama alarm au ni kama funzo. Lakini pia kwa issue kama ya Gigi, kama tulivyoona Basata, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kujua kwamba mavazi yake itakuwa ni vile, kwa sababu ya jinsi ambavyo aliingia na nguo ambayo ilikuwa ni sio rahisi kujua kwamba mbeleni itakuwaje. Lakini pia naona kama Wasafi wangetambua mapema kama Gigi ana vazi gani, pengine wangemzuia au wangerekebisha, kwa sababu baada ya kuvua tu dera kubaki vile, unaona baada ya hapo waliongea na watu wakaomba radhi. Kwa hiyo naona kabisa kwa upande wa uongozi au waandaaji wa tamasha kwa ujumla, kama wangelitambua mapema Gigi atafanya nini, nafikiri wao wangeweza kuliweka sawa ili shida hii isitokee. Yeah.
Say, ni noma kweli kweli, kwa sababu kilichotokea ni kizito, au sio? Na naweza kusema ni elimu tu ambayo mbali na kwamba kuna lawama ambazo zinarudi moja kwa moja kwa manager ambaye alikuwa ana run his shows zote, kuna elimu vile vile hata kwa wasanii wenyewe inatakiwa iwakae kichwani, kwa maana wajue kutofautisha show ambazo zinaruka kwenye TV na show za kawaida kama ulivyosema club na maeneo mengine, kwa sababu ninachokielewa ni kwamba once kitu kimeenda live kwenye TV, na maana kimeingia kwenye system ya program, sio?
Yeah.
Kama ni program kwa mujibu wa sheria na taratibu za vyombo vya habari, ina maana huwezi ukarusha program ambayo itambugudhi mtu yoyote ama itakiuka zile taratibu za utangazaji, au vipi? Sasa elimu ambayo naizungumzia hapa ni kwamba ya msanii naye kutambua sasa hivi nafanya show ambayo iko live kwenye TV. So chochote nitakachokifanya ina maana mtoto aliyoko nyumbani anaona, kwa sababu TV ni mtu yoyote ana access ya kuona. Inaweza mtoto kaamka saa 4 usiku kawasha TV anaangalia. Sasa imagine mimi natumbuiza niko na nusu utupu, mtoto aliyoko nyumbani akiniona itakuwaje? Tayari ndo unakuja pale pale kwamba hautaumia wewe, ila utaathiri media nzima. Ndio kilichotokea sasa kwa Wasafi ambao mtu mmoja ameathiri Wasafi TV yote kufungiwa miezi 6. So naona kabisa ni kitu ambacho pengine sijui wenzetu wanafanyaje, naamini itakuwa inafanyika hicho kitu kwa maana ya seminar sometimes, kwa sababu inawezekana kweli mkapangilia vizuri, ukajua kabisa msanii anakuja kupanda atavaa nguo gani, atasema nini na vitu vingine. Kuna maneno mengine ya mizuka yakatokea stejini, unajua tena pressure za kwenye stage sometimes umezidiwa, shangwe kama lote, ukajikuta umeenda nje ya yale ambayo mlipanga kuyafanya. So kama msanii ana elimu ya kujua kwamba okay, hata kama nitaenda nje lakini niongee kitu ambacho pengine hakitaleta shida kwa sababu nipo live kwenye TV. So ni kitu ambacho naona kabisa kwa wasanii, sio Gigi Money tu, wasanii wengi of course tumekuwa tunaziona hizo, maybe elimu kidogo imekuwa haipo. Nadhani hii itakuwa ni namna nyingine ya kuwafundisha watu, lakini funzo ambalo limeshaumiza tayari watu wengine ambao ni Wasafi moja kwa moja. Gigi kufungiwa miezi 6 kimuziki, faini ya milioni 1 imemuumiza, lakini sidhani kama ambavyo ni sawa na walivyoumia Wasafi, kwa sababu Wasafi imeathirika kampuni ambayo imebeba watu wengi sana. Gigi ni yeye labda na familia yake tu ambao pengine walikuwa wanamtegemea yeye, na kama alikuwa anategemea sana muziki kuendesha maisha yake, sababu unafahamu ana deals zingine kama balozi na vitu vingine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba masuala haya ya elimu hizi sometimes hata waandaji wa hizi shows especially Wasafi na media zingine ni vizuri, mbali na kwamba mnakuwa mna ratiba, mnajua itakuwaje show yetu, huyu atapanda hivi, atafanya hivi, lakini at least mnawapa semi na watu kama mna mpango wa kufanya hizi live shows, kwa maana ya show ambazo zinaruka mubashara ama moja kwa moja kwenye television. Nadhani ingekuwepo hiyo, haya yote yangeweza kuepukika, kwa sababu TCRA bwana, mbali na kwamba umetambua kosa, ukiangalia Wasafi waligundua kosa pale pale wakaomba radhi kabisa. Yani muda ule Gigy alivyoshuka walijua kabisa wamezingua, wakaja kuomba radhi, lakini ndio hivyo tena, sheria ni msumeno, wameomba radhi, lakini bado pale pale jamaa wamekukamata na wamekuadhibu. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Wasafi ambao wao wamekuwa ni wadau wazuri sana wa matukio haya live, hii iwe funzo kwao. Maybe watarudi sasa kujipanga, na inawezekana walikuwa wanafanya kwa maana ya utaratibu huo wa kuwa na kufahamu ratiba yote, mpangilio mzima, kwa sababu unaona wamezunguka mikoa mingi, haijatokea hiyo, imekuja kutokea Dodoma. Kama ulivyosema, maybe walijisahau, lakini swala la kutoa elimu kwa wasanii nafikiri ni kitu muhimu sana ambacho hata wao wenyewe inatakiwa kitilie mkazo. It's either that seminar dakika chache tu before ya show katika mkoa husika inaanza, guys, show ya leo ni live. Mbali na kwamba Gigi Money au nani tunajua utapanda 1 2 3, lakini kumbuka uko live kwenye television. Mtoto kama Maira inawezekana yuko nyumbani anakutazama wewe. So vitu ambavyo unajua kabisa vitaenda kuwaudhi watu ama kuvunja sheria, jitahidi kuviavoid. Na sometimes unajua tuna wasanii wetu wanapanda kwenye mastage wakiwa hawajielewi kidogo, shashtua, kichwa kishachangamka na nini.
Sometimes kashtua nini?
Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya vitu ni ngumu sana kuweza kuvihandle wewe mwenyewe akavizuia. Na kama unavyosema, show za vitu vya live vimekuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu imagine unaweza ukazuia kweli msanii akaweza kwenda sawa, akatokea shabiki mmoja akatukana matusi akashika, ulikuwa live tayari, ni issue nyingine hiyo, kwa maana kwamba television mmerusha lugha za matusi machafu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni challenge kubwa sana ambayo nadhani kama media tunaiface na tukubaliane na hiyo. Yaani huo ni ukweli kwamba kwenye haya mambo ya live na sheria zetu zilivyo, kuna namna nyingi sana ambazo pengine unaweza kukopa huku ukajikuta umeangukia sehemu nyingine ambayo hata sio makosa yako, au sio? Kwa hiyo nadhani tu kitu ambacho naweza nikaona mimi hapo ni swala la elimu pia, inabidi kidogo ipewe kipaumbele, kwa maana ya kwamba hizo seminar fupi fupi at least wasanii wao wanapewa kila mkoa, mnasafiri mnaenda kufanya show, basi at least watu wanakuwa aware kwamba tunaenda live now. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu havitakiwi kufanyika kabisa.
Na mi nafikiri bado kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu ndio inaweza ikatolewa semina kwa wasanii kabla ya show, kuangalia mavazi na vitu kama hivyo, lakini nakumbuka nimeshuhudia baadhi ya show za wasanii nyuma ambapo ukisema ufuatilie kimakosa sasa ni makosa makubwa. Unakuta msanii labda yuko kwenye jukwaa anaimba, anaongea neno ambalo ni tusi, na unakuta watu wanaangalia. So nafikiri kwa miaka ya nyuma ilikuwa kama haifuatiliwi sana. So kupitia adhabu hii ambayo imetolewa leo, naona kabisa mambo mengi yataanza kuwa yanazingatiwa. Kwa mfano amesema issue ya inaweza kama msanii hauna nia labda ya kufanya kitu kibaya au kutukana, lakini shabiki tu akatukana afu ilikuwa live. Kwa mfano nyimbo ya Mario, Mama Amina, akiwa anaimba ile Mama Amina afu ananyamaza, watu wanajibu kwa kutukana tena wengi. So unawashumu kwa mfano ipo live, watu wanaangalia, inaimbwa nyimbo Mama Amina, Mario anaimba Mama Amina, mashabiki wanatukana kwa nguvu wote pale, watu kama 100 hivi, imesikika tayari hiyo. Alafu unakuta mwisho wa siku adhabu inakuja kwa chombo husika. Kwa hiyo naona kabisa kuna haja ya kuliangalia kwa mamlaka husika, hata kwa wasanii wenyewe, kwa sababu kuna makosa yanatokea sio sababu ya television au waandaaji, inatokea kwenye katikati tu ya show. Lakini pia nimesema issue ya wasanii kidogo kupiga vyombo kabla ya show. Mwingine akipiga vyombo ndo anakuwa na mzuka, labda ndo anakuwa na nguvu ya kuimba na watu wake, na hiyo ipo kwa wasanii wengi. Msanii kapiga vyombo anakuwa ndo hivyo anajiachia, anaongea, sometimes hivyo anatukana bila kujua. Kwa hiyo naona kabisa changamoto ni kubwa sana kwa vyombo vya habari, kwa sababu ya watu ambao wanakuja pale kwenye kuangalia show na wasanii wenyewe. Kwa hiyo hii Inabidi tuiangalie hata kwa macho matatu.
Ilishatokea pia kwenye show ya Nandy, nafikiri ilikuwa ni Mziki Mnene ya pale Kawe.
Mziki mnene ya.
Ilikuwa live.
Ilikuwa live, yeah.
Live we.
Alafu watu wakafanya remix, yani ngoma yake wakawa wanaimba matusi yani.
Okay.
Alafu ni mashabiki wanaimba. Sasa unajua kuna zile kuzima mziki wasikike wao. Bonge moja ya issue, unaona. Kwa hiyo nadhani hata teknolojia vile imekuwa ni changamoto kwetu sisi, kwa sababu unakuta kuna mashow mengine mbele unakuta yako live, ila likisikika tusi tu limeminywa ile haiendi.
Yeah.
Unaona? So kitu kingine ambacho tunaona kinatukandamiza zaidi ni teknolojia yetu. Bado pengine hatujafika kwenye sijui labda ni expensive sana kupata hiyo teknolojia tukai apply na sisi kwetu, kwa sababu unaelewa media nyingi za kwetu ndo kama zinaanza. Huwezi ukaanza ukawa na kila kitu kwa wakati mmoja, inahitaji kidogo hatua. Kwa hivyo unaona kabisa ni changamoto nyingine ambayo kama tungeweza kuwa na teknolojia basi kuna baadhi ya vitu vingi tungeweza kuviondoa, kwa sababu naamini wale wameingiza maneno, baadhi ya maneno kwenye system ambayo ni matusi yakisikika hapa, nazungumzia sasa kwa maneno ambayo yanaweza kusikika either kwa
Yeah.
Yeah.
mashabiki ama kwa msanii mwenyewe, sometimes amelewa amepanda kwenye jukwaa, unaona. Kwa hiyo technology naona ni changamoto nyingine ambayo tunaiface kama watu wa media. Kiukweli kabisa, kiukweli watu watalalamika, watasema nini, lakini maswala ya kwenda live ni changamoto kubwa sana.
Ah, noma. Hey.
Huwezi uka control kila kitu, huwezi kabisa.
Sana, sana, sana.
Unakumbuka interview ya juzi ya Nana, eh?
Yeah.
Yeah.
Kabisa, imagine.
Kwa sababu kuna expression fulani za kimtaa unaziongea, au sio?
Aha.
Like umeshtuka umeona hivi unaongea neno. Sasa ile kama interview ingekuwa live ile unaliondoaje?
Yeah. Yeah.
Huwezi.
Yaani ni ngumu sana.
Yeah, lakini kwa sababu ukisha rekodi unakuja ile sehemu aliyoongea hilo neno ambalo sio zuri, unaikata tu vizuri, inaenda kwa amani kabisa.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kama ulivyosema, tuna changamoto kubwa sana sisi watu wa media kwamba wakati mwingine wewe uko makini kabisa, lakini sosi wako ama mtu ambaye anatumbuiza anakuingiza chocho kwa sababu ya yeye kutojua, yeye yuko na mizuka yake kama ulivyosema,
Yeah.
Yeah.
akili imechangamka kidogo, kapiga vitu viwili pale nini, inakuwa hivyo.
Kili imechangamka. Yeah, umwambie kitu.
Kwa hiyo ni kwa kweli ni sisi watu kwa wenzetu ambao wanafanya matamasha kuwa makini. Tuna sometimes sijui kama ulivyosema, nimependa sana point yako ya kuongea na wasanii kuwapa kama semina, kuwaeleza kwamba guys, hii show inaruka live, chochote kibaya ambacho kitatokea sisi ndo tunaadhibika na unazijua adhabu zinazotokeaga.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo wengi watakuwa wanakuwa na hiyo akilini pia kwamba nachokifanya nikikosea basi nawaingiza matatani.
Yeah.
Niongee kuhusiana na Gigi Money. Of course ni binadamu, kosa limetokea na mimi sitaki kumlaumu sana, lakini kumshauri tu kama mdogo wangu. Gigi Money inabidi naye pia aangalie mienendo yake kwa sababu anawa prove right watu wengi.
Yeah.
Unaona, kwa maana ya kwamba wengi wanategemea matendo ama impact ya kumshirikisha Gigi katika mambo yako ndio haya.
Yeah.
Wengi wanategemea hivyo.
Yeah.
Yeah, yeah.
Sasa anawapa uhakika huo kwa matendo yake. So umeona kwenye comments unasema, watu wanasema ndio hasara ya kuacha wasanii wakali kama kina Ruby, kina nani, mnachukua hao.
Yeah.
Kwa sababu kuna kundi la wasanii ambao wametoka kwenye maisha mengine, walikuwa ma video vixen na nini, na huko nyuma walikuwa na matendo yao ambayo hayakuwa ya kujivunia sana. Sasa wanachokifanya ndicho ambacho anasema kina prove right kwamba we knew it.
Mhm.
Yeah.
Tunaona, tulijua kama mmeamua kufanya kazi na hao ndicho ambacho utakipata.
Tulitegemea anasema, yeah.
Lakini kikweli kuna wakati msanii kama Gigi Money ananyoka, unapenda kabisa, unasema wow, kumbe Gigi anaweza akawa na she's very smart by the way.
Kabisa, yeah.
Yes, anaweza kuwa msichana na maadili na nini, unaona. Lakini bahati mbaya ni kwamba pamoja na kwamba hili ni kitu ambacho kimetokea kwenye mavazi, lakini pia Gigi ana historia pia hata katika matamshi amekuwa kidogo very explicit, unaona, eh?
Yeah.
Yani sentensi ya kwanza ya pili kimepigwa kitu hapo ambacho kina ukakasi, unaona.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ajiangalie, kwa sababu sasa hivi baadhi ya watu wana Mwisho wa siku watakuwa wanaogopa kujiassociate naye kwa sababu ya historia yake ya nyuma. Lakini pia kama watu wamekupa opportunity na kuna watu wengine wanaimba zaidi yako wewe, basi ni vyema ukaienzi hiyo heshima ambayo unapewa.
Yeah.
Kama wanavyosema kwamba kuna watu wanastahili kwelikweli kupewa hii nafasi, lakini umepewa wewe, itumie vizuri kwa kubehave na kufanya. Mwisho wa siku tunafanya ili mdomo uende kinywani.
Maisha yaendelee.
Sasa kama uki misbehave, uki misuse hiyo fursa uliopewa, ndio haya inakuja, unajiponza mwenyewe, lakini pia unakiponza chombo, na mwisho wa siku watakuwa wanaogopa kukuchukua
Yeah.
Yeah, kabisa.
wewe.
Kabisa.
Na kama ulivyosema kwamba kuna wakati unamuona kabisa kwamba Gigi amenyooka kwenye mstari, umeona, na watu wanakuwa wanapenda na hata sometimes anakuwa anaongea vizuri, lakini nafikiri kuna mazingira ambayo anajijengea.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna muda watu wanakuchukulia wewe ni mtu aina fulani, wanakuwa wanacheka labda ukiwa unaongea vitu fulani vya ajabu. So ili wafanye watu wakuone wewe uko hivyo, unafanya makusudi sasa ili watu wacheke, au watu wanamchukulia labda Esco ni mtu ambaye muda wote zimeruka tu yani. Kwa hiyo unahisi labda nikiwa nimetulia labda sitawafurahisha watu, inabidi niongeze waone kweli mimi nimefanyeje, zimeruka.
Unaongeza zaidi
Kwa hiyo hata ukiangalia show ambazo alikuwa anafanya, aina ya uchezaji wake wa yani michezo fulani ambayo
kubeba watu nini hivyo. Unaogopa kuangalia wakati mwingine.
yeah, ile kwa mfano ukipost kwenye media yako ni kosa TCRA, fine kabisa unapigwa ile. Tumeshuhudia yeah, baadhi ya vyombo vikipigwa fine kwa michezo kama ile ambayo inachochea vitu fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukifuatilia show zake amekuwa ni mtu wa hivyo, yani michezo ambayo anacheza kwa stage na dancers wake inakuwa sio mizuri. Kwa hiyo naona nafikiri kwa hili ambalo limetokea, unaona tunaelewa yuko smart kichwani, yuko vizuri, ana ubalozi na baadhi ya makampuni, ana ushawishi, maybe labda wakati fulani alikuwa akijisahau kidogo, unajua zile. Kwa hiyo nafikiri kwa ile ambalo limetokea, kufungiwa miezi 6 fine, anaweza akapata watu, maanake pia naona amefuta kila kitu kwenye page yake ya Instagram, unaona. Kwa hiyo naona inaweza ikawa ni kama funzo na kufungua ukurasa mpya kwamba hebu kidogo baadhi ya vitu nivipunguze, kumbe sio vizuri, vinaathiri sanaa yangu, unaona. So naona anaweza akafanya vizuri mbele baada ya hii kupita hii.
Yeah.
Unajua anachokiona hapa kwa Gigi sasa hivi, anachokijutia sio kwamba yeye kafungiwa. Namuona kabisa kikawaida huwezi ukaumia wewe kwa situation iliyotokea ama kwa lililotokea. Yeye sasa hivi hapaswi kuumia kwa nini hata amefungiwa miezi 6, amepigwa faini milioni 1. Ila anatakiwa aumie kwa nini amesababisha pengine Wasafi Media imeingia kwenye haya matatizo ambayo yapo sasa hivi, kwa sababu ile ni kampuni ni kubwa kuliko yeye. Anipata vizuri. Na ukizingatia mahusiano ambayo Gigi amekuwa nayo na Diamond, Wasafi wenyewe. Unajua Diamond anamtreat Gigi kama ni mshikaji, yani kama
Anamkubali yani.
Anamkubali sana sana.
anamkubali hivyo.
Yeah.
Sasa unajua kuna ile namna ambavyo unamuingiza rafiki yako kwenye matatizo, kuna ile feeling ambayo unakuwa nayo, yani inakuuma sana.
Yes, yeah. Lazima ikuume, yeah.
So naelewa hata hizo post kufuta Instagram kwa sababu amezifuta kipindi ambapo tayari hukumu ishatolewa. Unaona ndo kaja kuziondoa. Inawezekana pia yeye mwenyewe maumivu yale hawezi tena kuendelea na kutazama povu la watu, kwa sababu naelewa mashabiki wangeenda kumfuata wamtukane kwenye peji yake, wamlaumu, yes.
Wanamlaumu. Yeah.
Kwa hiyo maumivu makubwa ambayo atakuwa anayapitia sasa hivi, na sijui, yani unajua kuna ile muda unafanya kitu mpaka unaogopa. Sidhani kama atakuwa na confidence ya kumface Diamond kwa masaa ya sasa hivi. Anahitaji kidogo muda wa kupumzika, na mtu pekee ambaye anaweza kulimaliza hili swala ni Diamond mwenyewe kumcheki na kumwambia it's okay, ni sawa basi
Yeah.
Yeah.
yametokea.
Yeah.
Lakini yeye binafsi najua sasa hivi atakuwa anaumia sana kwa hiki ambacho amekisababisha, kwa sababu lawama zote sasa hivi zinamwangukia yeye. Mfano mzuri kama ilivyokuwa kwa Baba Levo kipindi kile, lawama zote zikawa zinakuja kwake, wameenda Wasafi Village kwa sababu yake yeye. So ile ile tena imekuja kutokea kwa Gigi Money. Kwa hiyo najua yupo katika kipindi kigumu cha maumivu ambayo siwezi mwenyewe kuyabeba, yani hata mimi mwenyewe siwezi nikaelezea pale ambapo inatokea umemtia umemuingiza choo cha kike rafiki yako, umemponza rafiki yako, mshikaji wako, ni kitu ambacho kweli kinaumiza sana.
Umemponza mshikaji. Yeah. Yeah.
Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wanasema inabidi ukosee ndio ujifunze, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hili ni kosa ambalo naamini hata Wasafi wenyewe next time hawezi kufanya tena kama kilichotokea. Na hata Gigi mwenyewe inaweza siku nyingine akawa yuko kwenye media nyingine hataweza kufanya hiki ambacho kimetokea tena kwa Wasafi.
Well, so sisi tuwape pole Wasafi kwa kilichotokea. Poleni sana, ni vitu ambavyo vinatokea, ni binadamu.
Yeah.
Makosa huwa yanatokea na sisi wengine tunajifunza zaidi kwa makosa ya wenzetu, kuwa makini zaidi, kwa sababu tunajihusisha na wasanii hawa kama ulivyosema, mwingine anakuja na mawenge yake, usipokuwa makini anaweza akakuingiza chaka.
Yeah. Yeah. Mm.
Lakini pia wasanii kwa Chris alivyosema, pia na wao mtuangalie jamani, tulindane, au sio?
Yeah.
Au sio?
Kweli kweli.
Tulindane kwa sababu kama ukinilinda maana yake ni kwamba tunaenda wote vizuri.
Yeah.
Yeah.
Maana hapo sasa Diamond tena hawezi endelea tena na tour, ilikuwa haijaisha hii, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, hata kama ilikuwa imebaki mikoa michache, ilikuwa inapata mwamko zaidi pale ambapo inaruka kwenye TV, au sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo vitu vingi vimekatishwa.
Mm.
Kama wataendelea na hatua ni vizuri, lakini kama wasipoendelea maana yake pia kuna hasara zitatokea, kwa maana ya kwamba kuna wadhamini pale wameweka hela yao, show kadhaa zifanyike ziishe or close, waangalie kinachofuata.
Yeah. Mm.
Lakini TV sasa kuna mikataba wameingia na makampuni yamesponsor baadhi ya show, maana yake hapo sasa kurefund, au
Mm.
Mm.
sio?
Yeah.
Na pesa haingii, na wafanyakazi pia wako pale ambapo ni maproducer, macameraman na nini, kuna vipindi vilikuwa vinaruka vitasimama hivyo, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hauwezi ukakifurahia kwa wenzetu kuwatokea.
Mm.
Poleni sana, na tunaamini kwamba hata kama ni miezi 6 ni mingi, lakini itaisha.
Yeah.
Yeah, sure.
Itaisha tu, au sio?
Yep.
So wewe una mtazamo gani kama ambavyo umetusikia hapa? Tumejitahidi sana kuwa very positive. Sisi kwa upande wetu hatuwezi kukulazimisha uwe positive.
Yeah.
Sisi kwa upande wetu, kwa sababu wale ni wenzetu, lazima tuwe hivyo, au sio?
Mm-hmm.
Kwa hiyo tupia comment yako pia. Asante kwa kuwa nasi. Frederick Bundala Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi next time.